Yetu ni yale yale kwamba tunaenda tunashambulia sana, mwisho wa siku tunapigwa counter attack kama vile tunafungwa. Kwa hiyo Ibenge anaujua mpira wa Afrika na anaijua Yanga vizuri. Si mara ya kwanza sisi Ibenge kutufunga.
Pengine leo mmepoteza, hii inaonyesha direction ila gani kupoteza mchezo wa kwanza mkiwa nyumbani?
Sio direction nzuri kwa sababu mashabiki sisi hatuna uvumilivu. Sasa hivi unaona kila shabiki anaongea la kwake, mwingine anahisi kwamba pengine uongozi, mwingine anahisi kocha, mwingine wachezaji. Kwa hiyo kiukweli tuna hali ngumu sana. Umeelewa? Tunaumia mioyoni alafu bado tunachekwa na Simba. Kwa hiyo
Zamu sijui na nini. Je, huo utovu ulionekana baada ya kufungwa? Huyu kocha ndio aliimbwa. Yeye kama kuonekana kama imamu wa msikiti, lakini bado watu wakatoa lugha ngumu, ashushwe malaika ndio tufunge. Sikupitia Gamondi huyo. Leo Gamondi atakosaje kuwa na umuhimu? Kwa hiyo binafsi engineer na watu wake kwenye hili wamefeli. Haina ubishi, wanatakiwa warudishe funguo ofisini haraka sana.
Ainande, tumulike performance ya Young Africans hii leo kwa mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo umeitazama.
Mimi mchezaji ambaye leo alikuwa kwenye game hasa pale katikati, siku zote wanaongea. Max umri umeenda, lakini ni mchezaji ambaye anajituma sana. Sawa, Pacome leo kuwepo kwenye game, lakini katika wachezaji ambao wanajituma ni Pacome na Max uwanjani anajituma. Na hasa tukimzungumzia Hadi Aucho ambaye hayupo, ni mchezaji muhimu sana na leo kakosekana, tumeona pengo lake. Basi kocha angefanya alichokifanya Gamondi kwenye mechi ya kimataifa dhidi ya nani? Dhidi ya Mamelodi. Sio, si umeelewa? Alimweka nani baada ya kumkosa Aucho? Maana alikosekana. Alipangwa nani? Mkude, na alizima vizuri. Leo niliamini Mkude angeenda kuzima hapa, lakini mwisho wa siku hakuingizwa Mkude, wanaingizwa washambuliaji ili kuendelea kuongeza nguvu, kiungo kimekufa. Kwa hiyo binafsi leo game ya leo kocha siwezi kumlaumu kwa sababu ni mgeni, anaangalia timu yake, lakini niseme ukweli, Engineer Hersi kichaka chake kimevunjika. Kama Gamondi akula Krismasi hapa kashaondoka, na yeye saizi atakuwa pande pipa akale Krismasi Marekani ama Dubai. Kashashindwa kuiongoza timu. Timu ina madeni kila siku. Timu ina madeni kila siku. Mbona utawala wa Bakuli kulikuwa na madeni?
Nandi, mbona hatujui kama kuna madeni Mnandi, wewe umezitoa wapi hizi?
Si barua za FIFA zile, sio wamelipa milioni 800 msimu ulioisha. Msimu huu walikuwa walipe milioni ngapi? Milioni 216. Sio waletewa barua kufungua mpaka walipe. Sasa hii haileti afya kwenye mpira. Anatakiwa arudishe funguo, airudishe ofisini au achie watu ambao wanaichukua hii timu waipeleke nchi ya ahadi. Ukweli lazima usemwe. Leo ukisema kwamba Gamondi alikuwa mtovu wa nidhamu na huyu alifungwa leo naye mtovu wa nidhamu.
Sasa ndio mechi ya kwanza.
Ndio maana nimekwambia hiki katafuta kama kichaka. Gamondi atakuwa afukuzwe mechi ya leo. Leo Gamondi atakuwa afukuzwe. Timu imefungwa mechi ya tatu. Unatuambia nini? Ligi mechi mbili.
Hii mechi ndio Gamondi sasa kama.
Imefungwa kutoka nchi gani? Si Tanzania. Kwa hiyo limefungwa taifa, pointi tatu zimepotea kwenye taifa. Kwa hiyo mimi leo lazima niume kwa sababu taifa lafanya limepoteza. Sawa, Ibenge kwetu ni mlaini kutokana na performance ya timu yetu, kutokana na uweledi wa viongozi wetu ndio imekuwa hivyo. Lakini Ibenge kweli kukutana na ndugu zetu wananchi, hata msimu ule ambao wamekutana nao walifungwa, walitoa sare hapa wakaenda kufungwa wao kule kwao. Kwa hiyo binafsi Ibenge inaonekana sio Ibenge, El Hilal wanaweza, sababu ndio ule Ibenge alikuwa AS Vita, hakuwepo. Sisi Ibenge tumekutana kwa AS Vita, sasa hivi nikarudi kaja El Hilal. Kwa binafsi niseme tu niwasifie El Hilal, wako vizuri na wana nyota na hawa watani zetu. Lakini kwenye hili siwezi kusema kwamba wana nyota. Leo Engineer Kapuyanga
Alikuwa
kakimbia. Katoka hapa kakata kuhojiwa. Sikasema hapa hao wanakufa kivyovyote tu. Sisi kasema kwamba kesho siku ya kupiga kura watu wasije uwanjani. Leo ndo kuna mechi. Sasa anakimbia nini wakati leo mechi imechezwa? Asubiri ahojiwe, aongee uhalisia, hataki kukwepa. Mbona Ahmed Ally amefungwa hapa? Si alisema bwana wewe umefungwa mara nne unasemaje? Akasema nimekubali. Kila anachouliza akasema kakubali. Kwani kakataa Ahmed Ally? Ile ndio itakuwa mtu wa football ndio uongee. Sasa anakimbia ili wewe. Ndio maana nakwambia jopo lao pale engineer na watu wake wote warudishe funguo ofisini. Huu ndio muda sasa. Wale kauli zilizokuwa wanaongea kina Mzee Magoma, huu ndio muda wake zinaleta matunda. Kwa hiyo waiache funguo ofisini, wakaangalia shughuli nyingine za kufanya kule kwenye kampuni alikotoka kule. Sasa hizi mheshimiwa kaongeza viwanda. Kuna kiwanda cha maji, kuna kiwanda cha energy kule Kigamboni. Arudi kule akasimamie viwanda kwa ile kwa yule mheshimiwa, lakini kwenye mpira ameshashindwa. Huo ni kweli.
Sio kwamba eneo la ushambuliaji pia limekuwa ni tatizo kwao.
Mshambuliaji wana masteka wangapi?
Wana masteka kibao.
Leo Baleke sikumuona kabisa. Baleke sikumuona kabisa. Kwa nini? Maana inaonekana kwamba kocha yeye amekuja naye kuangalia wachezaji, kaangalia naye kamuona leo Baleke hayupo kwenye mfumo wake. Lakini Dube ndo kapewa mechi. Kweli si kweli? Hii si Dube Day. Na leo nimeona kama Dube Day anateleza tu. Yule kwetu ni Kambale, Dube sio tunaita Dobe. Kambale kazi yake kuteleza, kwa hiyo simlaumu. Alichokuwa anakifanya ndio uhalisia wa siku ambayo kapewa. Dube Day na ile ndio Dube Day. Tunaiona leo.
Kwenye mchezo wenu kuna namna gani?
Kesho ni siku ya kwenda kuwapoza machozi. Yaani wao wamefagia uwanja, sisi kesho tunakuja kufanya sherehe kubwa kwenye ardhi ya Tanzania. Kwanza cha kwanza nashukuru kwenye taifa letu. Kesho ni siku ya mapumziko nchi nzima. Piga kura, ukimaliza kupiga kura unakuja Lupaso kuja kusikilizia mgombea wako uliomchagua kapita ama la, lakini hata asipopita furaha yako unaipata hapa. Yaani kwa sababu umepata maumivu uliomtaka wewe hajapita, furaha yako unaipata Benjamin Mkapa. Simba hapa kesho Bravo lazima kae. Hawezi kutusumbua.
Sisi ni timu ambayo iko kwenye daraja kubwa kuliko wao, lakini yote kwa yote hatutawadharau, tutawaheshimu kama leo unaona Al Hilal waliwaheshimu wananchi. Sasa hata kwenye renki za CAF wananchi wako juu kuliko Al Hilal. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini umeona waliwaheshimu, mwisho wa picha wakapata matokeo kama walivyofanya Tabora. Kwa hiyo na sisi vile vile tutawaheshimu binafsi, lakini tutaenda kupata matokeo. Mimi naamini.